Oh yeah, mjini mambo bado yanazidi kuwa mengi sana, trending ni nyingi mno. Cha kufanya wewe ili kujiunga nasi usipitwe na trending zote za mjini kila siku hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kubofya alama mbili za kengele baada ya kusubscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu na hutopitwa na kuachwa nyuma na habari zote exclusive. Noma sana. Kwa wiki hii kumekuwa na mfululizo wa matukio mengi sana, mastaa mbalimbali wamekuwa na matukio tofauti tofauti, lakini leo nimekusogezea hili hapa tukio nyeti kabisa kutoka kwenye pande za uko Instagram, na hii sio nyingine bali ni habari ambayo Mange Kimambi ameizungumzia. Na Mange kama tunavyomjua ni dada ambaye huwa anatupa udaku pamoja na habari za chini chini zile ya kapeti ambazo sisi hatuzifahamu, huwa anazimwaga kwa mashabiki nao pia wapate kuelewa, lakini pia kuenjoy na kufahamu ukweli wa mambo. Sasa Mange Kimambi amelivaa na kuligusa zaidi swala la Zuchu, Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba yeye na Zuchu mahusiano yao sasa hivi yamekuwa kwa ukubwa ambavyo watu mwanzoni walikuwa wakitabiri. Baadhi ya watu walishazoea kwamba Diamond Platnumz huwa hachukui muda mrefu kwenye mahusiano. So kwa upande wa Zuchu sasa hivi Diamond Platnumz amekaa muda mrefu sana, inakaribia zaidi hata ya miaka 2 plus hivi inaendelea, na tutarajie mazuri zaidi, huenda kukawa na mambo makubwa katika mahusiano yao, wakapata watoto and such stuff, au sio? Sasa Mange Kimambi kama tunavyomjua yeye amegusa zaidi na kusema kwamba yeye adhani kwamba Diamond Platnumz ana mpango wowote wa kumuoa Zuchu, bali tu wanasogeza siku mbele. Na kwa yeye Mange tunajua pia ni huaga anafuatilia sana details za upande wa WCB Wasafi, na mara zote huwa akizizungumza watu wanazichukulia poa, lakini baadhi ya detail hizo baadaye zikianza kuonekana ni za kweli, watu huwa wanamkubali na kumwamini katika aliyozungumza, japokuwa sio yote ambayo anazungumza Mange huwaga ni ya kweli, lakini baadhi ya details ambazo Mange anakuwa akizitoa kuzivujisha kwa watu baadaye zinakuja kuwa za kweli. Sasa Mange amezungumza na kudai kwamba